Ambalo ninalotaka kusisitiza, nchi yetu ya Tanzania si masikini, hususan kwenye rasilimali za maji. Nchi yetu ya Tanzania si masikini, hususan kwenye rasilimali zetu za maji. Na sisi kama Wizara ya Maji kupitia mabonde yetu 9, mna jukumu moja tu la kwanza la msingi kabisa, kutambua vyanzo vyetu vya maji. Hilo ndio jukumu kwanza la msingi, kuvitambua. Hauwezi ukawa mkurugenzi wa bonde hata vyanzo vyako huvijui, utakuwa hautoshi. Jukumu moja la msingi kwa bonde, lazima watambue vyanzo vyetu vya maji viko wapi, vinapatikana wapi, vina ukubwa gani, vina uwezo wa kuzalisha na kunufaisha wananchi kwa namna gani. Hilo ndio jukumu la msingi. Lakini jambo la kwanza baada ya kulitambua, maana yake lazima uliwekee mipaka. Baada ya kuwekea mipaka, utalitangaza katika gazeti la serikali. Lakini katika jambo hilo la kuliwekea mipaka kwamba hiki ndio chanzo chetu cha maji, maana yake lazima ukubali sasa kuishirikisha jamii kwenye ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Nimefika hapa Ivumwe, nataka niwaambie ndugu zangu wa bonde, wa Ziwa Rukwa na mabonde mengine yote nchini, jamii siku zote ipo tu. Ukiishirikisha utafanikiwa, usipoishirikisha utakwama. Mimi kiongozi wenu ambaye ni waziri mwenye dhamana katika wizara hii, ninawaelekeza wataalamu wote wa mabonde kushirikisha jamii juu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji. Hapa mmefanikiwa, hongereni sana na Mungu awabariki sana. Kwa hiyo maendeleo ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji yanaanza na mimi. Maendeleo ya utunzaji wa vyanzo vyetu vya maji yanaanza na wewe. Maendeleo ya utunzaji wa vyanzo vya maji yanaanza na sisi sote. Kubwa ni wasisitize wakurugenzi wa mabonde yote nchini, sisi kama viongozi hatutokubali kuona mkurugenzi wa bonde umeteuliwa katika bonde lako kuanzia Januari mpaka Desemba unachezea kompyuta tu ya ulindaji wa vyanzo vya maji. Vyanzo vya maji havilindwi kwenye kompyuta ofisini. Vyanzo vya maji vinalindwa kwenye uwepo wake huko kwenye vyanzo vya maji. Tunatarajia baada ya ziara hii tuwaone huko mkipambana na kusaidiana na jamii juu ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Tunatarajia tuwaone mkishirikiana na wadau wengine. Leo katika halmashauri kuna watu wa mazingira, lazima mkubali kufanya nao kazi pamoja. Tuna watu wa TFS, lazima mkubali kushirikiana pamoja. Tunaona wakati mwingine mambo ya ajabu. Leo mwananchi amelima mahindi yake tangu amepanda mpaka yamekuwa. Leo afisa bonde, waziri katoa elekezo, unachukua panga unataka kwenda kukata mahindi ya mwananchi. Ulikuwa wapi? Mambo hayo yanajenga chuki kwa wananchi. Lazima mtambue vyanzo vyenu vya maji, lazima mshirikishe jamii katika ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji, mtafanikiwa sana.